Imefanya jitihada mbalimbali za kukuza na kuendeleza na kulinda utamaduni. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 wizara imejiwekea vipaumbele mahususi ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mfuko wa utamaduni wa sanaa wenye lengo la kuwanufaisha wadau wa sekta hizi, kuendesha tamasha la utamaduni la kitaifa ambalo kwa mara ya kwanza limefanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 Julai 2022, na naamini pia na ninyi mmeshiriki ndugu zangu wa Ruvuma. Wizara imekamilisha pia uchapishaji wa kitabu cha mwongozo wa maadili, na kwa sasa tupo kwenye hatua ya kuwa tunakusanya mijadala mbalimbali na maoni mbalimbali ya kitaifa kuhusu maadili ya Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, wizara yetu imeendelea na kuratibu tamasha la kitaifa. Ninyi mna hili la Ruvuma, la Majimaji Serebuka, lakini pia mmeona tulivyokuwa pale Dar es Salaam. Mheshimiwa Ndumbaro pia alishiriki, tumpigie makofi waziri wetu. Mmeona jinsi ambavyo mikoa mbalimbali imeshiriki, na sisi tuendelee kutoa rai kwamba kupitia matamasha haya, ndugu zangu wana Ruvuma, muhakikishe mnatupatia watu wazuri na vikundi vizuri ambavyo vitawakilisha mwakani wakati tukiendelea na tamasha la taifa. Na niwajulishe tu kuwa Mheshimiwa Rais ametupa kazi kubwa kuhakikisha pia tunakuja na mwongozo wa maadili wa taifa letu. Mnafahamu kwa kiasi kikubwa sasa kumekuwa na momonyoko wa maadili katika taifa letu. Wizara yetu tunakusanya maoni kama nilivyosema hapa awali kwamba ni mambo gani ya kufanya na mambo gani ambayo hayapaswi kufanya. Kwa hiyo kupitia tamasha hili pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwakilishi wake na wakuu wa wilaya, Waheshimiwa wenyeviti pamoja na watendaji, madiwani wenzangu na watendaji wa serikali, niwaombe tuendelee kupeana ushirikiano ili maoni yatakapotolewa na ninyi pia muweze kutoa maoni, tuje na mwongozo ambao taifa letu utakapokwenda kutekelezwa tunaongea lugha moja. Mheshimiwa Rais hafurahishwi na umomonyoko wa maadili katika taifa letu. Tuna kazi ya kuwalea vijana wetu kupitia matamasha haya, tuna kazi ya kuwakumbusha tulikotoka, tulipo, lakini tuna kazi ya kuwakumbusha mila zile nzuri kwa ajili ya taifa letu na vijana wetu, lakini pia mavazi na vyakula pia vya kiasili vile ambavyo vina umuhimu na taifa letu. Kwa hiyo mwongozo huu utakapotoka, ninaamini maafisa maendeleo pamoja na maafisa utamaduni katika wilaya, katika mikoa yetu tutakwenda kusimamia ili kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanakumbuka mila zetu zile njema, lakini pia wanakumbuka maadili ya taifa letu. Baba wa Taifa alipounganisha taifa letu na viongozi waasisi wa taifa letu, miongoni mwa vitu ambavyo wamesisitiza na kuvizingatia ni maadili na utamaduni wa taifa letu. Na Baba wa Taifa aliwahi kusema taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni taifa mfu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakati tunaendelea na tamasha hili pia kubwa ni kusisitiza maadili ya taifa letu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu pia. Uandaaji wa matamasha kama haya, kama hili la Majimaji Serebuka, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ambayo yanaendelea kuwa dira kuu. Sisi wizara tutaendelea kuhamasisha na kuhakikisha kuwa kila mkoa unaratibu matamasha ya utamaduni kwa lengo la kutangaza utamaduni wa makabila yao nchini na kuvutia utalii wa kitamaduni.
Lakini tamasha hili kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema ni tamasha la wazi na la kila mtu anakaribishwa kuja kushiriki. Tutakuwa hapa kwa muda wa siku 8 na mambo mbalimbali yataendelea kufanyika kama ambavyo umejulisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi huku Songea na mkoa wa Ruvuma tuna kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kulima. Sisi ni wakulima na ndio maana tunalisha sehemu kubwa ya Tanzania. Sisi ni kihenge cha chakula katika nchi hii. Lakini tukishamaliza kulima kama sasa, kilichobaki ni kuserebuka. Kazi yetu ya pili ni kuserebuka. Hatutaki shida sisi. Tumelima, tumevuna, chakula kiko ndani, tunakula good time. Kwa hiyo Majimaji Selebuka ndio inaashiria sasa msimu wa kilimo umepita, sasa tunaingia msimu wa kuserebuka. Kwa hiyo tunakukaribisha na wewe Uweze kuselebuka, na waheshimiwa wengine ambao wamekuja tuweze kuselebuka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili kama ambavyo umeelezwa katika sehemu ya utangulizi, tumekuwa tukilifanya miaka 8 sasa. Huu ni msimu wa 8, na kama unavyofahamu mwasisi wake ni Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa Songea mjini na waziri wa Katiba na Sheria. Wakati tamasha hili linaanza, watu hawakuwa wakijua malengo ya tamasha hili, lakini kadiri miaka inavyokwenda tumeshuhudia kwamba tamasha hili limekuwa kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sanaa za utamaduni katika mkoa wetu, katika wilaya yetu, lakini pia tumeshuhudia tamasha hili likichangia shughuli za ukuaji wa uchumi kwa vikundi mbalimbali na wananchi mmoja mmoja ambao wanakuja kuonyesha shughuli wanazozifanya, bidhaa wanazozizalisha, na wakati huo huo kuziuza, lakini kupata masoko mpaka yale ambayo yanapatikana nje ya mkoa wa Ruvuma na wakati mwingine nje ya nchi. Kwa hiyo sisi wana Ruvuma kwa ujumla tunathamini sana uwepo wa tamasha hili ambalo linafanyika kila mwaka. Tamasha hili pia limekuwa sehemu ya kuutangaza mkoa wa Ruvuma na kutangaza utajiri wa sanaa uliopo, lakini hata wakati mwingine vivutio mbalimbali vya utalii pamoja na fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana katika mkoa wa Ruvuma.